Kwa hiyo tunacheki BF Suma, your best health partner from USA. Hii ni marketing plan. Sasa marketing plan hii ndio kila kitu ambacho inaongoza kwenye hii biashara. Kwa hiyo lazima watu waweze kujua things to know before starting BF Suma. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvijue kabla hujaanza BF Suma. Sasa kuna changamoto ya watu wengi huwa wanaanza BF Suma, hivi vitu hawavijui na hawana muda wa kuvijua. Cha kwanza ni definitions za BF Suma, lazima uzijue. Nini maana ya distributor? Distributor ni an eligible individual who has complete and signed the official distributor application form and agreement which has been accepted for BF Suma for granting distributorship. Kwa hiyo unapokuwa distributor lazima uwe umejaza form na uwe umekubaliwa ili wewe kuweza kuwa distributor ambaye utagawa distributorship kwa mtu mwingine. Second ni distributor organization. Distributor organization ni nini? Network structure and organization that composed of the multiple distributors, each of which has its place that links to each other through upline and downline relationship. Nilikuwa nafundisha upline and downline relationship. Kwa hiyo hii ni structure, ni mchoro maalum ambao au mpangilio ambao umewekwa na distributor wengi wengi ambao kila mmoja ana sehemu yake na kila mmoja ana mahusiano baina yake na upline wake ambayo inaongozwa kwa mujibu wa upline na downline. Nini maana ya upline? Upline is a distributor who is located above you in the same distributor organization of BF Suma. Yaani ni yule mtu ambaye yuko juu yako ambaye mpo katika distributor organization moja. Sasa kuna wengine wanataka mtu mwingine upline, nafikiri upline ni jina. Upline ni yule ambaye yupo kwenye the same structure ya biashara na wewe. Downline ni nini? A distributor who is located below you in the distributor organization and distributor network. Kwa hiyo downline ni mtu anayekuwa chini yako, either ni kwako katika same distributor organization au katika sponsoring network. Huyo ndio downline. Sponsoring network hii ni organization that comprises all downline distributor who are direct and indirectly sponsored by a sponsor. Hapa distributor net, na hii sponsoring network BF Suma kuna vitu viwili ambavyo unatakiwa uvielewe. Kuna mambo mawili ambayo unatakiwa uyaelewe, yako hivi. Kwa mfano, huyu tumuite, huu ni mguu wako wa kwanza. Bango nikuonyeshe kitu hapa ili kisiwe kigeni kwako. Hapa ni wewe. Nani huyo tena anayetupigia makelele jamani? Microphone yako Christina jamani. Jamani hivi mtu simtoe tu maana yake anatupigia.
Mama, usiniulize.
Ya, nilikuwa nachora hapa, nachora kuonyesha.
Watakapotupatia tenda yao, kuna matatizo yatatokea na tenda itasimamishwa.
Ni changamoto sana kuelekeza watu ambao hawaelewi wanafanya nini yani. Mimi nafikiri tuko training watu wameconcentrate, wengine kumbe wanaingia tu afu wanakula kona wana yao. Okay. Nataka niendelee kuchora hapa nikuonyeshe. Okay, labda huyo ni wewe. Alafu hapa kuna downline wako mwingine, na hapa kuna downline wako mwingine, na hapa kuna mguu mwingine, hapa kuna mguu mwingine, hapa kuna mguu mwingine hapa. Nataka nikuonyeshe nini maana ya sponsoring network ili uweze kuelewa tofauti ya sponsoring network pamoja na sponsoring organize pamoja na haya, huyo hapa. Ya, nafikiri huo mchoro hapo unajieleza vizuri. Sasa Kuna huyu mtu hapa ambaye huyu labda tuseme huyu ni nani? Huyu ni wewe. Wewe hapo umeanza, alafu hapa ni mguu wako wa kwanza. Mguu wa kwanza, alafu hapa ni mguu wa pili, alafu hapa mguu wa tatu. Hapa huyu wewe umejoin, umemweka hapa huyu mtu. Sasa huyu mtu mguu wa kwanza ulimleta wewe mwenyewe kwenye biashara yako, na huyu mguu wa pili ulimleta wewe mwenyewe kwenye biashara yako, na huyu mguu wa tatu ulimleta wewe kwenye biashara yako, lakini hawa wakamleta huyu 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 chini. Hii ndio inaitwa distributor organization. Hii inaitwa distributor organization. Lakini nini maana ya sponsoring network? Sponsoring network yenyewe iko tofauti. Huyu ni wewe, wewe ukamleta mtu hapa uliyemsponsor wewe, mwingine ukamsponsor hapa, mwingine ukamsponsor hapa, mwingine ukamsponsor hapa, mwingine ukamsponsor hapa, mwingine ukamsponsor, mwingine ukamsponsor. Sasa hawa watu unaowaleta hawana idadi, maana yake ni wengi vile uwezavyo. Sasa hii ndio inaitwa sponsoring, ambayo hao ulio sponsor tunasema hawa ndio direct sponsorship. Hizi ni direct sponsorship. Lakini yawezekana baada ya direct sponsorship na wao wakaleta watu wao. Sasa na wao wewe umewasponsor, ila na wao wakaleta watu wao. Sasa wakaleta watu wao, kwa mfano assume huyu ni downliner wako, yeye naye akaunganisha mtu hapa, na yule mtu aliyemuunganisha na yeye akaleta watu wake. Sasa watu wake labda wanakuja hapa, huyu naye akaunganisha watu naye ambao hawana idadi. Nimechukulia tu mfano hapa na kucholea ili uweze kuelewa nini maana ya sponsoring network. Naona hiyo nani ya kijani. Kwa hiyo sponsoring network ni nini? Sponsoring network wanasema hivi, huwa ni wale downlines ambao wanaingia kwenye distributor who are direct and indirectly sponsored by a sponsor. Kwa hiyo kama uliwasponsor wewe hapa, ndo hawa ambao wana nyekundu, lakini wakawa sponsored na mtu uliyemsponsor wewe, wanakuwa na kijani. Hawa wote ni downlines wako katika namna ya sponsor, wote wewe umewasponsor. Kwa hiyo tunaposema sponsor ni wale uliowasponsor wewe na wale waliokuwa sponsored na mtu uliyemsponsor wewe. Kwa wote, hiyo ndiyo maana ya nini? Ndiyo maana ya sponsoring network inachorwa hivyo. Lakini nini maana ya sponsor? Sponsor is the first upline position to a distributor on the distributor agreement. Katika fomu unayojaza kumuunganisha mtu, kunakuwa na sehemu ambayo information unatakiwa uzijaze. Either unajaza kama sponsor, unatakiwa ujaze sponsor ni nani na upline ni nani. Unapoweka pale, hiyo ndio inakuonyesha kama wewe kuwa ni sponsor wa huyo mtu. Hiyo ndio maana ya sponsor. Lakini hapa kuna kitu kinaitwa value month. Value month ni nini? Value month ni tarehe maalum. Wanasema hivi, value month is a performance and commission calculating month in which the beginning date and the finishing date of such month are set by BF Suma. Tarehe moja na tarehe ya mwisho ya mwezi. Kwa mfano, BF Suma tunasema kila tarehe 9, kila tarehe 9 ya mwezi ndio tarehe moja ya kampuni, na kila tarehe 8 ya kila mwezi ndio mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kila tarehe 1 na kila tarehe ngapi ndio mwisho wa nini? Ndio mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kila unapoona tarehe 1 kwenye kampuni ya BF Suma, tunapofika tarehe 8 tayari tambua kwamba tuko nini? Tuko kwenye swala zima la mwezi. Kwa hiyo na kila tunapofika mwisho inakuwa ni tarehe ngapi? Ni tarehe 8. Kwa hiyo hiyo ndio maana. Kwa hiyo mauzo yote yanatakiwa yafanyike ndani ya value month. Hiyo ndio maana yake. Nini maana ya active distributor? Active distributor, a minimal status to maintain entitling of any bonus of BF Suma. Yaani ni kile kiwango cha chini ambacho mtu anatakiwa afanye ili aweze kuwa active au aweze kulipwa bonus ndani ya mwezi huo kulingana na level yake. Haya, hapo inaonekana namna ya kufanya registration ili mtu aweze kujiunga kwa shilingi 40,000. Una become, unapewa badge, unapewa kitabu company profile pamoja na mfuko na kahawa saketi 10.
Lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa ufahamu BF Suma ni distributor rank, kwamba katika distributor rank tuna star 1, star 2, star 3, star 4, star 5, star 6 na leader. Leader inaonekana kwa L, senior leader SL, diamond leader DL, senior diamond leader SDL, crown leader CL, senior crown leader SCL. Hizo ndizo rank za BF Suma. Kwa hiyo kuna performance volume ambazo hiyo ndio inayo calculate miezi kujua performance volume. Tunasema nini? Hizi ni PV ambazo kila bidhaa inakuwa imepewa thamani ili iweze kutumika katika performance ya mtu, kupima level yake, kupima bonus ambayo atalipwa kila mwezi. Nini maana ya PPV, personal performance volume? Hii ni jumla ya mauzo yako yote ya product au jumla ya manunuzi yote uliyofanya ndani ya mwezi kati ya tarehe 9 mpaka tarehe 8 ya mwezi mwingine. Hiyo ndiyo maana ya nini ya hiyo hapo. Nini maana ya CPV, cumulative personal volume? Hii ni jumla ya pointi zote ambazo umezifanya tokea ulipojiunga na BF Suma, ni mlundikano. Nini maana ya GPV? Hii ni group performance volume. Hizi ni pointi zote ambazo zimefanywa na watu kwenye timu yako ndani ya mwezi wa BF Suma. Nini maana ya personal group volume? Hii ni jumla ya pointi zote ambazo zimefanywa na timu yako yote, lakini ukitoa pointi za wale watu wanao qualify, yani pointi za leaders wanao qualify. Leader anaye qualify ni leader gani? Ni leader ambaye amefanya pointi 50,000 na kuendelea, na timu yake imefanya pointi 5,000 na kuendelea. Kwa hiyo jumla yake hizi zote zinatolewa kwenye zile group, ndipo inakuwa inaitwa personal group volume. Nini maana ya CGV? Ni cumulative group volume, ambayo hii ni jumla ya pointi zote zilizofanyika wewe na timu yako tokea ulipojiunga na kampuni ya BF Suma. Hiyo ndiyo maana yake. Kuna njia 9 za kupata kipato ndani ya kampuni ya BF Suma. Njia ya kwanza ni retail profit, ambayo tunasema hii ni kiasi cha cash unachokipata baada ya kuuza bidhaa za BF Suma kwa faida ya 20%. Kwa mfano, box la kahawa linauza $10. $10 box la kahawa. Wewe ukaenda kuuza box la kahawa $12. Maana yake faida yako ni nini? Faida yako ndio retail profit, ambayo retail profit utakayopata faida yako unachukua $12, unatoa $10 ulionunua, unapata $2. Kwa hiyo $2 unayoipata ndiyo inakuwa faida yako. Kwa hiyo kama umeuza maboksi 10, maana yake katika hayo maboksi uliyouza faida yako inakuwa ni hiyo $2, ambayo sasa hapa ukiangalia kama faida yako ilikuwa ni kama wewe ulikuwa umetumia kiasi fulani kuuza, jumla unakuja kupata kitu kingine ambacho ni tofauti, ambacho sasa hapa inakupatia faida. Kwa hiyo bidhaa pesa unaonunua unapokwenda kuuza unapata faida. Kwa hiyo hapa ukiuza zaidi unapata faida zaidi ambayo ni retail profit. Hiyo ndio njia ya kwanza ya kujiingizia kipato na kampuni ya BF Suma. Njia ya pili, hii ni direct bonus inayokuja kutokana na manunuzi yaliyofanyika na timu yako, yani kwako na downlines wako, wale ambao wako direct kutoka kwako ulipo. Hapa wanaangalia asilimia. Kwa mfano, hapa wanaangalia asilimia. Tunasema ili uweze kujua star 1 mpaka star 6 kwenye timu yako, tunaangalia kitu kinachoitwa point. Sasa hizi point tunaangalia vipi? Tunaangalia cutting point ambayo inakuwa inaonyesha ni nini na nini kimefanyika. Kwa mfano star 1 ni mtu ambaye yeye anakuwa amejiunga, lakini katika kujiunga kwake hakuna pointi ambazo anakuwa anazilipa, yaani yeye anakuwa hajafanya pointi za aina yoyote. Hapa ambapo nimezungushia mstari, hii ndio inayoonyesha namna mtu alivyojiunga. Kwa mfano, mtu wa star 1 yeye analipwa kwa 0%. Mtu wa star 2 yeye ana pointi 0 mpaka pointi 20 analipwa kwa 5%. Mtu mwenye pointi 300 na kuendelea analipwa kwa 9%. Maana yake huyu anapolipwa kwa 9%, watu wake wa chini atachukua 4% 4. Maana yake watu wake wa chini ni wapi? Watu wake wa chini ni wote ambao wako star 2, atachukua 4% 4. Kwa hiyo huyu mtu ambaye yuko star 4 analipwa kwa 13%, Maana yake anachukua kati ya 4% mpaka 8% kwa downlines wake. Mtu aliye star 5 analipwa kwa 17%, anachukua kati ya 4% mpaka 12%. Mtu wa star 6 CGV zake zimeanzia hizo 8,000, analipwa kwa 22%, anapata kati ya 14% mpaka 17%. Na kiongozi analipwa kati ya 6% mpaka 23%, ambayo ni different kutoka kwake na watu wake wa chini, lakini yeye anakuwa na pointi zaidi ya 12,000. Lakini mtu ambaye ni diamond leader, yeye obviously anapata kwa asilimia hizo hapo, lakini tayari yeye anakuwa ni leader aliye qualify. Kwa hiyo anapata kulingana na namna miguu yake inavyo qualify. Kwa hivyo ndivyo ambavyo utalipwa katika hii bonus ya kwanza ambayo inaitwa Organization Performance Bonus. Ipo kati ya 5% mpaka 28%. Lakini hapa sasa ndo utaona mgawanyiko mzuri jinsi ulivyo. Hapa chini inaonyesha PPV target ambazo unatakiwa uzifanye ili uweze kustay kuwa active, ambazo hizo PPV ndo hizi hapa, kwamba kwa mtu wa star 2 nyota unaangalia hapa ngazi hapa anatakiwa afanye pointi 20, mtu wa star 3 pointi 20, mtu wa star 4 pointi 30, mtu wa star 5 pointi 40, mtu wa star 6 pointi 50, mtu wa leader pointi 50. Kwa hiyo hizi ndizo cutting point zote. Lakini unamjuaje leader? Unaangalia kitu kinaitwa CGV, unaangalia CGV za huyo mtu ni ngapi. CGV ndizo zinazokuambia kwamba huyu mtu yuko level gani. Hapa kuna makosa yamefanyika, inaanzia 5,000 na sio 4,000, ni 5,000. Kwa hiyo utafanya masahihisho madogo ambayo yamekosewa hapo, unaweza ukayafanya mwenyewe, lakini ni 5,000. Kwa hiyo hivyo ndivyo cutting point jinsi zinavyokuwa ndani ya kampuni ya BF Suma. Kwa hiyo hapo tuchukulie mfano. Kwa mfano wewe ni leader unalipwa kwa 28%, lakini downline wako A, B, C, D ni downlines wako ambao ni watu wanne. Yuko star 2 amefanya point 40 200, yuko B yuko star 3 ana 9% anafanya point 100. Huyu mwingine yuko star 4, maana yake analipwa kwa 13% na amefanya pointi 50, na huyu mwingine amefanya pointi 150 na amefanya yeye yuko star 6. Mgawanyiko wake unakuwa kama ifuatavyo. Bonus yako itaenda 28%, utatoa. Kwa hiyo ukija kupiga mahesabu ya jumla utagundua kwamba pesa anayotakiwa alipwe ni $15, ambayo $15 ile inatoka kwenye organization performance bonus ambayo ndio atalipwa kama commission. Na bonus ya tatu, hii ni bonus ambayo inatoka kwenye leaders development bonus ambayo yenyewe inakuwa kati ya 5% mpaka 25%. Unapokuwa leader unakuwa unaangalia downlines wako wamefanya nini. Downlines wako wamefanya nini. Na ili tukujue uwe qualified leader, maana yake hapa unaona qualified leader as a status distributor rank who has PPV 100 na PGV 5,000 kila mwezi, huyu mtu anakuwa ni active. Kwa hiyo hapa kuna malipo ambayo unaanza kulipwa. Senior leader analipwa 5% chini yake. Kwa mfano 5% ya point 5,000 ni $250. Kwa hiyo utapata $250 kutoka kwa downline wako chini. Lakini hapa utalipwa kati ya 5% na mpaka 20% ambayo haina kikomo. Kwa kadri unavyozidi kupanda level ya juu ndivyo unavyozidi kupata bonus yako kuwa kubwa zaidi. Kitu kingine ni sponsoring bonus. Hii sponsoring bonus inakuja pale ambapo wale watu ambao wamejiunga direct na wewe uliwasponsor na ukawasaidia. Hii inatokana na generation mbalimbali ambazo wamezitengeneza. Kwa hiyo kila unapokuwa na effort ya kutengeneza miguu yako ikae vizuri, kila unapokuwa na effort ya kuwatengeneza watu wako wawe vizuri, ndipo unavyojiwekea namna kubwa ya kukusaidia ili uweze kulipwa siku za usoni, ambapo utalipwa 6.5% kila unapotengeneza watu chini yako. Kwa mfano, katika leader sponsoring bonus, kila mtu unapokuwa umemsponsor, assume watu wanne wote hao waliojiunga kwako wewe umewasponsor, na kila mtu leaders development bonus amelipwa $1,000. Maana yake $1,000 mara 10% ya kile ambacho amelipwa. Maana yake kila mmoja leaders development bonus yake aliyolipwa, wewe unakuja kupewa 10%, na unapopewa 10% tayari hiyo ndio inakuwa inakusaidia wewe kuweza kupata hiyo bonus ambayo unakuwa umelipwa. Na hii unalipwa kuanzia generation ya kwanza mpaka generation ya tatu, unalipwa kwa 10%. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana ambalo unatakiwa ulifahamu kwenye hiyo. Kwa hiyo na bonus nyingine ni global bonus, ambayo global bonus hii mnalipwa kulingana na point ambazo zimefanyika na kampuni, lakini hii inaanza kutolewa kwa mtu aliye senior diamond leader, crown leader na senior crown leader. Kwa mfano, assume kampuni imefanya mauzo ya pointi milioni 5 kwa mwezi, wanachukua 3% ya zile pointi, wanakuja wanapata $150,000. Kile kiasi walichokipata wanakwenda kugawanya kwa idadi ya watu ambao wameingia senior leader na kwenda, labda assume hao watu ni 100. Kwa hiyo kila mmoja atapata dola 100, dola 1,500 kila mmoja, na tayari anakuwa hayo ndio nufaiko alilolipata. Lakini tuna new privilege fund ambazo hizi zinatolewa na kampuni ya BF Suma, ambazo privilege fund ni pamoja na special cash support. Special cash support ni nini? Hii ni malipo unayoyapata pale tu unapokuwa unataka kuhama kutoka star 4 kwenda star 5. Haya malipo yatakusaidia wewe kuweza kuhama kutoka level moja kwenda level nyingine. Kwa mfano, wale watu wa star 4 wanaoenda star 5, kwa sababu pale star 4 kwenda star 5 pana kadaraja kamoja kakubwa. Kwa hiyo hapa ndipo yatakapokusaidia ili uweze kuhama kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua hivi vitu kwa sababu vinakusaidia. Kwa mfano kama leo upo star 4 hapa ndani, maana yake wewe star 4, unapokuwa star 4 inatakiwa ujue kutumia hii fursa, ujue namna ya kuweza kuishinda hii promotion ili uweze kupata, kwa sababu hii ipo ndani ya marketing plan na itakusaidia wewe kuweza kupata hicho kitu. Kwa mfano star 4 ili aweze kupata special cash support, nini anahitaji? Qualification, at least awe na miguu miwili au mitatu, na katika miguu hiyo miwili au mitatu, hiyo miguu miwili au mitatu iwe star 3. Kwa miguu yake miwili iwe star 3, lakini pia GPV zake, group performance volume, ziwe zaidi ya 1,500. Hapa atafanya nini? Atapewa $50, na hii $50 huwa inatolewa mara tatu maximum. $50 inatolewa mara tatu maximum. Lakini kwa leader qualifications zake ni zipi? At least awe na miguu miwili ambayo imefika star 7, lakini afanye MPGPV. Hizi MPGPV ni pointi 1,500 kutoka kwenye miguu ambayo haijafika leader. Hapa watachukua 3% utagawanya na zile MPGPV ambayo hii maximum unalipa mara 6. Hizi zitakusaidia wewe kuhamisha level kupeleka level nyingine, utoke leader uingie senior leader, ndio kazi yake. Lakini jambo lingine ni kupata travel award, ambayo hapa katika travel award tunaangalia kuna vigezo vya aina mbili, kuna group A na group B. Intercontinental travel trip hii thamani yake ni $2,000. Hapa wanaoenda ni star 7 kushuka chini. Wanaenda vipi? Qualifications point lazima afikishe 40,000, lakini lazima awe na miguu miwili mitatu ambayo imefika leader level. Kwa hiyo point 40,000, miguu mitatu iliyofika level. Ukifikisha hizi point 40,000 ndani ya mwaka mzima, tayari unakuwa umewin kupata hiyo safari. Lakini safari hii pia kwa watu ambao ni leaders and above, senior leaders and above, inatakiwa awe senior leader mara 10 ndani ya mwaka, awe senior leader mara 10 ndani ya mwaka, lakini awe na miguu mitatu, ile miguu yake mitatu iwe active leg hiyo ni miguu ambayo ni active. Huyu mtu atashinda hii safari ambayo ni safari ya Intercontinental, ambayo kwa mwaka huu 2019 watu wanakwenda Hong Kong hiyo safari. Lakini safari ya pili ni international trip ambayo yenyewe ni $4,000. Hii safari inakuwaje? Ni ranki ya 7 kushuka chini, wenyewe CGV 80,000, lakini unatakiwa uwe diamond leader mwezi mmoja, uwe diamond leader na kuendelea ndani ya mwezi mmoja. Lakini kigezo kingine, uwe na miguu mitatu ambayo imefika leader. Hicho ndicho kitakachokusaidia. Lakini ili uweze kupata safari ambayo ni international trip kwa wale ambao wako senior leader and above, lazima uwe diamond leader miezi 10 ndani ya mwaka mzima, lakini uwe na miguu mitatu ambayo ni active leg. Hiyo itakusaidia wewe kuweza kuwin na kusafiri kwenda maeneo mbalimbali duniani, ambayo hilo ni moja ya incentive nzuri inayotolewa na BF Suma. Hapa tunaenda kuangalia namna ya kushinda magari. Namna gani unaweza ukapata gari? Gari Unaweza ukapata kama wewe ni senior au kama wewe ni leader kushuka chini, kuna vigezo vyake. Gharama ya gari ni dola 12,500, ambapo hapa unatakiwa ufanye CGV, cumulative group volume, 120,000, lakini uwe senior lead, lakini uwe senior diamond leader mara moja, yani uwe senior diamond leader mara moja ndipo uweze kushinda hilo gari. Lakini ukiwa senior leader and above, maana yake uwe senior diamond leader miezi 10 mfululizo, lakini miguu ambayo haijafika leader ikutengenezee point ambazo zikiunganishwa zifike 60,000 ndani ya mwaka mmoja, utashinda hilo gari lenye thamani ya dola 12,500. Lakini kuna luxury car, ndio kama yale mliyaona Kenya yametoka magari matata yale. Hili namna gani? Inakuwa ni dola 25,000. Lazima uwe senior leader and above, uwe level ya senior leader na kuendelea. Lazima uwe crown leader miezi 12, yani uwe crown leader na kuendelea miezi 12. Lakini makusanyo yako PGV zako ziwe 120,000. Hiyo itakusaidia wewe kuweza kupata gari ambayo ni luxury car award kama hayo unayoyaona hapo. Hapa palikuwa na luxury car award, lakini kulikuwa na magari yale mengine ya kawaida ambayo yako hapa. Kwa hiyo have your own luxury car with BF Suma. Lakini hapa pia kuna special store service operation ambayo hii inatokana na watu sasa wanaomiliki maduka. Unapomiliki maduka kuna levels mbalimbali, kwa mfano silver, kuna gold, kuna platinum, kuna titanium, kuna diamond na kuna black diamond. Hizi ni level za wale wamiliki wa maduka, wanakuwa wanatembea na hizi level mbalimbali. Kwa hiyo wewe kama unataka kumiliki duka, basi lazima ujue kwamba kuna 6% ambayo imetengwa kwa ajili yako kuweza kumiliki. Kwa hiyo zile point ambazo duka lako linafanya wanazidisha na asilimia, aidha ni 3.5 au ni 4 au 4.5 au 5 au 5.5 au 6%. Kwa hiyo yote haya kwa ujumla ndiyo yanayokuja kukuletea ili uweze kupata. Kwa hiyo kimsingi kampuni ya BF Suma ina vitu kama vifuatavyo ambapo utapata mpaka 70% ya kila kitu excluding 6% ambazo unazipata kwenye ile ambayo unapata kwenye duka. Kwenye duka ni 6%, Leaders Global Bonus ni 3%, hizi privilege fund ambazo ni safari ni 7.5%, Leader Sponsoring Bonus ni 6.5%, Leader Development Bonus ni 25%, na Organization Performance Bonus ni asilimia hizo hapo. Hii yote inamkosti mtu shilingi 40,000 tu ili aweze kuwa mwanachama na aweze kujiunga na kampuni ya BF Suma, aweze kuwa mwanachama na kufurahia yote hayo ambayo yapo. Kwa hiyo katika marketing plan ya BF Suma, hivyo ni vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa uvijue, na hivyo ndivyo marketing plan ya BF Suma inatakiwa iwe presented. Sasa niruhusu mwenye swali ambaye hajaelewa sehemu kuhusu swala la marketing plan, unaweza ukanyosha mkono na ukauliza. Hamisi, karibu ulize.
Naam, asante. Nilikuwa nataka kujua vitu viwili, utofauti wa group performance volume na cumulative group volume, lakini pia kitu cha pili nilikuwa nataka nijue haya malipo ya generation yana kikomo cha generation ama hata ukiwa na zaidi ya generation mbili na kadhalika ama nyingi zaidi, au kama kuna kikomo ya malipo ya generation. Asante.
Okay, asante. Kimsingi BF Suma kwenye hiyo group performance volume ni jumla ya pointi zako na downlines wako zilizofanyika ndani ya mwezi husika, lakini CGV ni cumulative, maana yake ni mlundikano wa pointi zako za kwako wewe na group lako tokea siku ya kwanza ulipojiunga na BF Suma. Kwa hiyo hiyo ni tofauti ya hivyo vitu. Kwa hiyo group performance volume ni zile ulizofanya ndani ya mwezi husika, lakini CGV ambayo ni cumulative ni mrundikano wa tokea siku ulipojiunga na kampuni ya BF Suma. Nafikiri hapo nitakuwa nimeshakujibu na nitakuwa nimejibu vizuri. Lakini vizuri kwenye generation pia. Kwenye generation BF Suma haina limitation ya generation. Generation hazina mwisho. Yaani generation unapata zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni namna tu ya lugha, lazima ueleze generation ili mtu aweze kuelewa. Lakini generation, tunaposema generation zenyewe kimsingi hazina mwisho. Tokea unaanza mpaka unamaliza. Felix, uliza swali. Felix, uliza swali. Naona umenyosha mkono.
Nashukuru kwa mafundisho haya, nimeelewa sana. Marketing plan ndo kila kitu hapa. Nafikiri ndo tunachokitafuta sana wote. Sasa swali langu liko hapa. Inatokea umefanya kila kitu kuboresha timu yako wafanye kama wewe unavyofanya duplication, lakini hayaji yale matokeo ambayo umeyatarajia, unajikuta wewe ndo unatengeneza point peke yako. Ina madhara makubwa sana kufikia hatua za kuwa leader au kuvuka stage moja kwenda nyingine. Na nini hasa cha kufanya hapo labda kama inatokea namna hiyo?
Okay. Yaani kilichopo ni hiki kwamba unapokuwa na timu, BF Suma inakulipa kutokana na kazi uliyofanya wewe, lakini na kazi iliyofanyika na watu kwenye timu yako. Kwa maana hiyo utafika leader kwa sababu leader ni accumulation, lakini level za mbele hautofika kwa sababu level za mbele zinahitaji timu imefanya nini. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwafundisha watu kwenye timu yako. Timu siku zote ukifundisha na kufuata zile ethics zote za kufundisha timu, hakuna timu ambayo huwa haielewi. Yaani maana yake, kwa nini wewe ufanye peke yako? Ujue lazima kuna tatizo. Kama wewe peke yako unafanya, it means wewe unayefanya umeshindwa kuiuza nuru kwa watu wengine, kwa sababu kumbuka, kwenye biashara hii we sell, tunachokiuza ni vision. Maana yake umeshindwa kuuza vision vizuri kwa watu wako, either umeshindwa kuipresent vizuri vision, watu wakaelewa kwamba hii vision ni nini ambacho natakiwa nifanye. Mtu anatakiwa aelewe nini. Maana yake umeshindwa kusell vision kwa watu wako, watu wako wameshindwa kubera ile vision ulionayo, maana yake tayari umeshindwa kuduplicate vision, huwezi ukaduplicate team. Lakini ukiwa wewe umeelewa, wewe unajua unauza kwa sababu gani, unajua kwa nini unatafuta point, unajua kwa nini unataka nini, kile unachokielewa wewe duplicate chini. Maana yake utajikuta una timu ya watu ambao unawafundisha, unapata safari kwa sababu pointi zinakuja juu, na hiyo ndo raha ya network marketing, kwa sababu kuuza utauza peke yako, lakini hautouza kila siku. Kuna siku nyingine ambayo utakuwa umechoka, hautofanya nini, hautokuwa na uwezo wa kufanya nini, wa kuuza. Bwana Felix, sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa vizuri sana, nimepata kitu.
Asante sana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunauza vision kwa downline. Ichukue vision, wafundishe downlines wako, then na wao wataweza. Mpaka kumfanya mtu aelewe inahitaji mentorship. Mentor mtu wako ili aelewe. Sara Lawrence, tuko kwako sasa, fungua line. Sara,
Sana, lakini nilikuwa naomba aonyesha ukomo wa kufanya kazi BF Suma, yaani kama vile kustaafu kwa memba kwamba wewe umeshafanya marketing plan, nasema ukifikia hapa basi wewe utakuwa ni mstaafu wa BF Suma, utaachia wengine wafanye kazi. Kuna sehemu ina indicate hicho kitu, how you do for life.
this is the BF Suma for life. Yani hii ni biashara ya maisha, kwa sababu as long as you do this business, yani miguu ikishaanza kuqualify, tunajua mtu akifika senior diamond, senior crown leader, level ya mwisho ya BF Suma, maximum bonus ambayo unaweza ukapata haipungui chini ya milioni 30 kila mwezi, maximum, yani minimum, no, minimum bonus ni milioni 30 kwenda juu. Kwa hiyo sasa wewe utaamua, utakuwa ufanyi kazi, maana yake ukistaafu, maana yake hata wewe mwenyewe utakuwa ufungi mwezi, utakuwa ufanye hata zile pointi 100. Usipofanya zile pointi 100 upate bonus. Sasa hapo ndo akili itakukaa sawa kwamba wewe umestaafu alafu upate bonus. Sasa hizo sijui zitakuwa ni akili zitakuwa ni matope, lakini kimsingi hakuna kustaafu. Unastaafuje wakati bado hela zinaingia? Sema kazi, utakuwa huna kazi kubwa sana, utakuwa na kazi tu ya ku mentor timu yako, kushow success stories, kusimulia watu ili uweze kumentor watu wengi, then watu waweze kwenda sambamba. Sijui kama Sara utakuwa umenielewa. Sara, umenielewa?
Ndiyo, nimeelewa, nashukuru sana.
Haya, asante Bwana Hamis.
Naam.
Naam, swali lako.
Nilikuwa nataka nielewe kitu kimoja. Umeelezea juu ya mwisho wa mwezi wa BF Suma na mwanzo wa mwezi wa BF Suma.
Hizi tarehe, mfano tarehe 8 ndo mwisho wa mwezi na tarehe 9 ndo mwanzo wa mwezi. Hii ni kwa ni dunia nzima ama ni kwa hapa tu nani TZ?
Kote kote, BF Suma yote Afrika nzima.
Pia pengine labda ni kwa nini iko hivi, maana naona kidogo ni kitu kipya ama ni utaratibu tu ambao wao wameona itakuwa rahisi zaidi.
Itakuwa rahisi zaidi kwao, kwa sababu ndio wanaotumia kufanya calculation ya BF Suma. BF Suma huwezi kufanya calculation kila siku. Maana yake lazima kuwe na mwanzo na mwisho wa mwezi ili uweze kufanya calculation. Kwa hiyo kila tarehe 9 ndo mnakuwa mnaanza, na hiyo imewekwa kwa sababu ya kuondoa zile disturbance, kwa sababu mara nyingi ni kwamba haya tarehe ya kwanza ya mwezi tunafahamu ni tarehe 1, tarehe ya mwisho wa mwezi ni lini? Wengine tarehe 31, wengine tarehe 30, wengine mwezi mwingine tarehe 28, mwezi mwingine tarehe 29. Kwa hiyo kwa sababu ya huo mkanganyiko wenyewe wakaamua kuweka tarehe 9 mpaka tarehe 8. Tarehe 9 mpaka tarehe 8 ndio muda ambao bonus nani mauzo yanafanyika. Tarehe 8 mpaka tarehe 15 ndio muda ambao calculation za BF Suma zinafanyika, na ndio maana tarehe 16 bonus huwa zinatoka. Sijui kama utakuwa umenielewa.
Okay, nimekupata mkuu.
Haya, asante sana jamani. Mwingine mwenye swali la mwisho aulize chap. Okay, Glory Mush, karibu. Glory Mush, karibu. Glory Mush, uliza swali lako. Glory, umenyosha mkono, naona umepotea tena. Nimefungua line iko wazi, ni wewe sasa kuuliza. Okay. Haya, Ali Sef, uliza swali lako.
Okay, kiongozi, mimi nilikuwa na maswali mawili.
Swali la kwanza.
Bonus Umeona? Sasa kama mwezi huu labda mtu alikuwa ana PV 900, sawa eh? Mwezi bila qualify. Umeona?
Mwezi huu ulikuwa na ngapi?
Anakwamba mwezi unaofuata ndio inabidi aqualify 900.
Ulikuwa na PV 900.
Tuseme 999 hadi tarehe ya BF Suma inafunga. Sasa nikawa sija qualify kwenda Star Force.
900.
Unanisikiza kiongozi? Hello?
Nakusikia, nakusikia.
Nikawa sija qualify, sija qualify kwenda Star 4. Ikafata mwezi mwingine. Je, hizo nani bonus itakuwepo vile vile ni qualify mwezi unaofuata?
Okay, labda nikuulize swali moja. Hizo 999 ni nini? Ni CGV mrundikano au ni GPV za mwezi huo?
GPV.
GPV zako ni 999. Maana yake bonus yako italipwa kulingana na GPV 999. Utalipwa, yani GPV unalipwa kila mwezi. Sasa ukisema star 4 kwenda star 4, kinachokujulisha kwani star 4 anatakiwa awe na GPV ngapi?
Sasa inatakiwa awe na GPV 1000.
Star 4 hizo sio GP, hizo ni CGV. Tofautisha hivyo vitu, usilinganishe. CGV ndizo zinazotumika kupima level ya mtu. GPV ndizo zinazofanya mtu alipe bonus.
Okay. Okay. Sawa. Ndo sasa ndicho nilikuwa nauliza. Sasa kama hapa imefika yani yamekosa pointi fulani kufika star 4 ambapo tunazungumzia mtu
Yaani kama point moja imekosekana, maana yake atahesabiwa kama yeye ni star 3, hatahesabiwa kama ni star 4.
Oh, okay.
Kwa mwezi ujao,
Sasa nilikuwa hii inayofuata ni ile ya kusema ile ndio
mwezi unaofuata akifanya point zaidi ya
nazungumzia ile bonus ya dola 50 ya 1500.
hiyo dola hiyo, lazima ufanye, yani GPV zako, yani wewe ukiwa star 4 uwe na miguu miwili iko star 3 star 3, alafu GPV zako, maana group performance volume ziwe 1,100, ndio utalipwa dola 50.
Ndio. Ndio.
Okay, nimekuelewa. Alafu swali jingine, nashukuru kwa hilo kiongozi. Alafu swali jingine nilikuwa nauliza, swali jingine nilikuwa nauliza kwa sababu umezungumzia unasema kama mtu yuko crown leader labda anataka anabidi afai labda tuseme gari na safari. Unasema inabidi awe crown leader angalau kwa miezi 9. Je, ukiingia huwa unatoka miezi 10? Je, ukiingia crown leader unaweza ukatoka? Kusema unaweza
Yes. Unatoka kwa sababu star 7, star 8 na kuendelea ni level ambazo zinapimwa kwa qualification, hazipimwi kwa accumulation kama hizi level za star 1 mpaka star 7. Ili star 1 mpaka star 7 inapimwa kwa mrundikano wa point. Sawa, lakini star 8 inategemeana na mguu yako inatengeneza nini. Maanake mguu unapotengeneza pointi 5,000 mguu mmoja, wewe unakuwa ni senior leader. Mguu unapotengeneza mguu mwingine ukitengeneza 1,000, maanake unakuwa na point zaidi ya 10,000, wewe ni diamond leader. Mguu mwingine wa tatu unapotengeneza point na wenyewe 5,000, wewe unakuwa ni senior diamond leader. Mguu wa nne unapotengeneza point 5,000 nyingine, maanake mwezi huo unakuwa na point kama 20,000. Sasa ikitokea mwezi huu kila mguu wako umetengeneza point 5,000 5,000, maana yake una miguu minne, maana yake wewe utakuwa ni crown leader. Mwezi ujao ukafika miguu miwili haikutengeneza point 5,000 5,000, ikatengeneza miguu miwili, maana yake wewe ni diamond leader. Kwa hiyo unaweza ukawa senior, unaweza ukawa crown leader mwezi huu, mwezi ujao ukawa leader.
Hapo sawa, nimekuelewa.
Asante sana Charles Joseph, line iko wazi kwako. Charles Joseph, fungua microphone, zungumza.
Okay, ulipokuwa unazungumzia kwenye percentage za mtu kulipwa, nilikuwa nataka kujua hapo mtu akiwa amefikia level ya kuwa leader, then mguu wake mmoja ni star 6, atalipwa GPV ya mwezi huo kwa lenki, kwa maana tunaangalia asilimia wa huyo star 6 ambaye ni 22, itatolewa kwa 28 ambayo tunapata 5, mguu mzima italipwa hivyo au yes, au
Unapata mguu mzima, mguu mzima yaani kwa mfano wewe uko star 7 ambao unalipwa kwa 28%, alafu mguu wako unalipwa kwa 22%, maana yake uko star 6, uko star 6, maana yake wewe utalipwa 6% ya zile pointi zote zilizopo kwenye huo mguu.
italipwa ndio. Okay.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Kwa kama mguu mwingine ni star 4, ina maana utalipwa kwa ile lenki ya star 4 ambayo tunaitoa.
Ya star 4 ambayo 28, huo mguu mwingine 28 toa kwa 13 ambayo utalipwa kwa 15%. Unaweza kushangaa mguu mwingine wewe uko leader, mguu mwingine uko star 2, maana yake 28 kutoa 5% utalipwa kwa 23%.
Okay.
Haya, asante.
Nimekusoma, lakini swali la mwisho la nyongeza
Nakusikia?
ni kwamba ulipokuwa unazungumzia kwa mtu ambaye ni leader tayari qualified analipwa 5% ya mguu mmoja. Je, akilipwa hiyo 5% mguu mmoja na hiyo miguu ile 5 mpaka 28 itaendelea kuhesabika au zitakuwa zinahesabika ni 5 5 tu?
Aha. Sasa unapofika kwenye, unapotengeneza leader chini anaye qualify, maana yake marketing plan inabadilika kutoka marketing plan ya OPB kwenda kwenye LDB. Ukienda kwenye Leaders Development Bonus, maendeleo ya kiongozi, mguu yule mtu wako akisha qualify, wewe unalipwa 5% ya zile pointi zote 5,000 ambayo utapata pointi 250, dola 250. Mguu wa pili na wenyewe ukitengeneza pointi 5,000, maana yake huku utalipwa 5%, huku utalipwa 5%. Sasa inaanza kuendelea kuwa kubwa kulingana na vizazi ambavyo umevitengeneza.
Okay.
Lakini kwa mfano mguu wa kwanza ukafika leader na ukawa una qualify, mguu wa pili ukafika leader ukawa una qualify, miguu mingine ikawa iko star 6 au star 2 au star 4, unalipwa kwa organization performance bonus, unalipwa katika difference. Kwa hiyo huku utalipwa lead difference, huku utalipwa leaders development bonus.
Okay, sawa sawa.
Asante sana Bwana Hamisi, swali lako.
Ya, nilikuwa na swali la nyongeza. Nilikuwa nataka kujua kuwa kama ikitokea downline ana personal performance volume nyingi Kumshinda huyu upline wake, kuna madhara ama kuna shida hapo?
Hakuna madhara. Yaani downliner hata kama awe na point ngapi, upline yeye kwake zinakuwa ni group. Zile zinakuwa ni group, kwa hiyo wala hazimuathiri chochote. Ila kama upline yeye hajawa active hatolipwa kama downline amefanya kazi, lakini upline akiwa active atalipwa hata kama downline amefanya point nyingi kuliko upline.
Okay.
Yeah.
Asante.
Asante. Jamani, mwingine mwenye swali ya mwisho, nafikiri leo marketing plan imekuwa interested, ndio maana maswali yamekuwa ni mengi. Mwenye swali lingine la mwisho ni nani? Ili kama hamna niwashukuru mkalale. Basi jamani, nafikiri hakuna mwingine, kama angekuwepo angenyosha mkono. Basi jamani, kama kawaida nawashukuruni sana. Leo tumepiga mambo mawili, marketing plan pamoja na upline and downline relationship. See you tomorrow. Nafikiri kesho tarehe 31. Nafikiri baada ya kesho nitakuwa ni darasa langu la mwisho kwa wiki hii. Tutakutana tena next week ambapo nitakuwa nimerudi kutoka Nigeria, tunaweza tukaendelea na darasa letu. Lakini sasa hivi leo na kesho tena tuna darasa mbili zingine ambazo tutakuwa tunamaliza wiki hii. Baada ya kesho mbili tena, kesho kutwa tutakuwa hatuna na kuendelea tutakuwa hatuna, tutakuwa tunaenda kufanya review zaidi. Basi jamani, muwe na jioni njema na usiku mwema. Ukipata muda pitia YouTube, rudia hivi vitu ili uweze kukaa kichwani vizuri. Kama hujaelewa, uzuri wa YouTube ni kwamba unaweza ukarudisha nyuma au ukapeleka mbele ili uweze kunasa vizuri kile ambacho kimepita kisikupita. Asanteni sana na usiku mwema.
Same to you, brother.